Hii ni Clouds Habari na mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Moto unaoendelea kuwaka San Bernardino umesababisha barabara ya reli ya miji ya Los Angeles na Las Vegas kufungwa, na Irani imethibitisha kwamba ndege za Urusi zinatumia kituo cha kijeshi ndani ya ardhi yake kufanya mashambulizi ya anga huko Syria. Jacqueline Kombe anakuja na taarifa zaidi.
Zaidi ya wafanyakazi 10,000 wa kikosi cha kuzima moto katika mji wa California nchini Marekani wanaendelea kupambana na moto mkubwa uliozuka karibu na mji wa San Bernardino. Maafisa wa kikosi hicho maalum cha kukabiliana na moto wamesema sehemu moja kulikozuka moto kumewashinda wahusika kuuzima na kusababisha barabara na reli inayounganisha miji ya Los Angeles na Las Vegas kufungwa. Zaidi ya watu 80,000 wamelazimika kuondoka katika nyumba zao huku serikali ikiendelea kuwaamrisha wengine pia kufanya hivyo. Iran imethibitisha kwamba ndege za Urusi zinatumia kituo cha kijeshi ndani ya ardhi yake kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya waasi kaskazini mwa Syria. Mkuu wa kamati ya usalama ya bunge la nchi hiyo, Alaeddin Boroujerdi, amesema operesheni hizo za Urusi zimepitishwa na Baraza Kuu la Usalama zikihusisha nchi za Iran, Urusi, Syria na Iraq. Hata hivyo, Urusi imejitetea kuwa pamoja na kuitumia ardhi hiyo hakumaanishi kuwa inahusika kusambaza, kuuza au kuhamishia ndege za kijeshi huko Iran. Na barani Afrika, maafisa wa upinzani nchini Sudani Kusini wamesema makamu wa zamani wa rais Riek Machar ameondoka nchini humo wiki kadhaa baada ya kuondoa majeshi yake katika mji mkuu Juba wakati wa mapigano na vikosi vya serikali. Taarifa iliyotolewa na uongozi wa chama cha Sudanese People's Liberation in Opposition imesema Machar aliondoka jana kuelekea nchi salama ndani ya kanda hiyo.